Mambo vipi ndugu mtazamaji wa Alobo Vibes TV? Kwenye exclusive interview nipo na Fiston Acumbo. Nimeona si vibaya kama nikirudia kumtafuta tena ili tupige mastori moja mbili tatu kuhusiana na kazi ambao walienda kuachia pamoja na Amani Lubanda. Mambo vipi?
Safi.
Uko sawa?
Tunashukuru Yesu.
Na vipi kuhusiana na familia nyumbani?
Tunamshukuru Mungu tuko salama kabisa.
Kweli. Kila mtu ukiuliza kuwa ni vipi kuhusiana na familia nyumbani anakuwa kwanza kumtanguliza Mwenyezi Mungu, unahisi ni kwa nini?
Kwa sababu Mungu ndiye analindaka.
Kwa sababu Mungu ndo analindaka. Ni kwa nini napenda kuongea Kiswahili?
Kwa sababu ndio Kiswahili ambacho mimi nimekizoea.
Wewe ndio kuizoea hicho.
Yeah.
Umekulia Kongo, umekulia hapa hapa Tanzania.
Nimekulia hapa lakini mara nyingi nilikuwa naenda kule.
Mara nyingi ulikuwa unaenda Kongo. Na ndio maana ukawa na Kiswahili, Mungu ndo analindaka.
Yeah, Mungu ndo analinda.
Kweli kabisa. Tuongelee mapokezi ya goma letu ambalo mnaenda kuliachia Jumamosi ambayo iliyopita.
Ya inshallah Mwenyezi Mungu alibariki, wimbo ulipokelewa vizuri.
Okay.
Ya wimbo ulipokelewa vizuri, tuliona mkono wa Mungu.
Ndio.
Ya.
Wimbo ulipokelewa vizuri na ulipokelewa kwenye mapokezi makubwa sana, na Mwenyezi Mungu ameonyesha mwanga wake na ameweka mkono pale pia. Mpaka sasa hivi wimbo una zaidi ya wafuatiliaji 2700. Unahisi ni kitu gani ambacho kilichosababisha mpaka wimbo huu uwe na wapokeaji kama na wafuatiliaji kama hawa?
Kwanza ni nguvu ya Mungu. Alafu watu waliona nini tunafanya. Ya, ndio maana waliamua kupokea vizuri na wakausikia.
Ndio. Ndio.
Inshallah Mungu amebariki.
Okay.
Mimi siwezi nikasema ni kwa upande wangu wala kwa nguvu zangu. Ni Mungu. Ya.
Ni comment mbarikiwe ndio limekuwa ni neno kubwa ambalo mashabiki wa Amani Lubanda na mashabiki wa Fiston Acumbo ambao wameona kuwa wawe na comment zaidi sana, yani ni mbarikiwe, mbarikiwe, mbarikiwe. Unahisi ni kwa nini mashabiki wameona wawe na comment mbarikiwe?
Ni kwa sababu Mungu ameingia ndani yao katika wimbo.
Ndio. Okay.
Ya.
Na katika hao mashabiki wenu ambao walio comment kuwa mbarikiwe, Dennis Kifaru pia amechangia hapo. Unahisi ni kitu gani ambacho kilichomuingilia Dennis Kifaru mpaka akafikia kucomment pale kuwa mbarikiwe?
Unajua Mungu ndiye aliumbaka kila kitu.
Okay.
Na Mungu ndiye anaumbaka watu wote.
Ndio.
Dennis Kifaru nafikiri anafanya mziki wa profane nafikiri. Lakini sisi wote ni watu wa Mungu. Na hakiamua kuokoka ni yeye, Mungu atamuingilia kwa hiyo njia.
Ndio.
Ya ni vile.
Okay. Unahisi kuwa tunajuana na Yesu ni wimbo ambao upo live?
Ya tunajuana.
Ndio.
Oh, rudilia swali sikuelewa mzuri sana.
Unahisi kuwa tunajuana na Yesu ni wimbo ambao upo live?
Upo live.
Upo live. Watu wengi hapa wamecomment kuwa Fiston Acumbo kode. Hiyo kode inamaanisha kitu gani?
Ile kode ni inakuwa ni kode ya lavi. Ya kode ya lavi, mimi upande wangu nasemaka Jésus Christ kode ya lavi. Ya kwa mimi ndo najua naifungua vipi. Ya
Ya, na mtu akija akikwambia kuwa wakati wa Mungu unaongea anataka kumaanisha kitu gani juu yako?
wakati wa Mungu ndio nasemaka.
Ndio.
Yaani anataka kuongea, usiforce kitu.
Ndio.
Wakati ya Mungu ndio hii.
Okay.
Na wakati ya Mungu ndio unaongea. Kikuona huu ndo wakati wa Mungu sasa unaanza kuongea. Ndio hivyo.
Ya, ila imeonyesha kuwa watu hawajapendezwa na kile ambacho mlichokifanya kwenye wimbo huu hapa kucheza. Na ni kwa nini mlipendelea sana kuweka na teki za kucheza?
Ya, unajua ule wimbo hata wenyewe tu unaonesha tu kucheza. Ya, unaonesha kucheza.
Okay.
Ya, mimi sijaona kosa sana kwa sababu hata Mungu anapenda watu wamcheze.
Ndio.
Ya.
Okay. Amekuja akacomment director Kasi akasema kuwa nani sijui wimbo huu hapa director ametendea haki na Spy ndo aliyefanya wimbo huu. Unahisi ni kitu gani ambacho kilichomuingilia director Kasi akafikia kucomment kuwa director ameutendea haki wimbo huu?
Yani kwanza director rudilia.
Okay. Amekuja akacomment Kasi Mabrandire kuwa director ameutendea haki wimbo huu. Unahisi ni kwa nini Kasi amepanda kwenye comment na akacomment kuwa director ametendea haki na director Spy ndo aliyeutengeneza wimbo huu?
En fait kwanza Kasi mwenyewe ni mwanafunzi wa Spy. Mimi ninavyojua. Kwa kitu ambacho mwalimu wake amefanya, Ya, hawezi akaona makosa. Ya.
Mpaka sasa hivi hapa tulipo, una lipi la kumwambia Amani Lubanda?
Ya, mimi ni kusema tu Mungu ambariki na amzidishie, azidi kufanya kazi nyingi kubwa kubwa na wasanii wengine wa hapa kwetu. Ya, asishie kwangu tu, azidi kusupport vipaji vya hapa kwetu. Ya.
Tunajuana ndo kazi ya kwanza ambayo yani Amani Lubanda ambayo amefanya kwenye channel yake au?
Nafikiri ni kazi ya kwanza.
Kazi ya kwanza.
Ya.
Na kazi ya kwanza hiyo hiyo hivyo imekuja kuwa na mapokezi makubwa. Unahisi ni kwa sababu amekushirikisha wewe au?
Sijajua. Sijajua. Ya, kwa hilo siwezi kujibia kweli.
Tukiangalia channel ya Amani Lubanda ina wafuatiliaji kama 284 kwa sasa. Na tunavyoelewa hapa nyumbani kwetu ni vigumu sana kupata viewers kama na hawa 2000, 2000, 2000, 2800, 2800 kwenye wafuatiliaji 284. Unahisi ni boost viewers ambao uliotumika hapa au?
Sio boost viewers. Ya, kwa sababu mimi mambo ya kuboost viewers kwanza sivijui. Pengine hatujui. Ya, kwa sababu ni kazi yake yeye Amani Lubanda, lakini mimi naamini ni viewers wa kweli na ni kitu cha kweli kabisa, na ni watu wa kweli ndio wanaangalia.
Ni ukubwa wa wimbo.
Ya.
Mpaka sasa hivi nahisi tunajuana ndo wimbo ambao unaosumbua huko mtaani. Kwa kuwa kwenye pitapita zangu nilipita, afu kuna jamaa fulani akawa ameniambia kuwa wale majamaa ambao wameimba tumejuana, sijui Amani Lubanda na Fiston Achumbo. Mungu awazidishie, wamefanya vizuri, umpe maua, wape maua yao. Kwanza maua yako akufikia hapa tulipo.
Asante.
Okay, nimemfikishia Amani Lubanda naye pia nimemwambia kuwa kuna mtu ambaye amewapa maua yenu kupitia wimbo ambao mliofanya, kuwa mlifanya vizuri sana, Mwenyezi Mungu awazidishie hichi hapa. Na vipi lakini kuhusiana na muziki hapa nyumbani kwetu? Yaani muziki wa Mungu. Tuseme nikiongelea muziki wa Mungu yani gospel.
Ya, mziki wetu uko fresh na unaelekea pazuri. Ya, ni kutulia tu na kumuomba Mungu kila siku atupe maono mapya. Maana tukiwa na maono mapya ya kufanya mambo makubwa, mimi mpaka mwaka unaokuja tutaona mkono wa Mungu. Ya.
Okay. Unahisi ni kwa nini director alipendelea kuweka teki nyingi za hapa nyumbani kwetu na si teki za huko USA?
Labda yeye aliona kuna vitu aliona, si unajua ile ni kazi nyingine. Ungeniuliza mbona uliweka vitu vingi kwa kuimba, lakini vile ni vya ngazi nyingine ya kushoot. Ya, hivyo.
Okay. Na vipi unahisi ni kitu gani ambacho mnaweza mkatengeneza nyinyi kama wana gospel hapa nyumbani kwetu, mnaweza mkatengeneza kitu kikubwa ili kufikisha sanaa ya gospel mbali sana hapa nyumbani kwetu?
Ya, cha kwanza tu ni kuwa serious na kile unafanya. Ya, unajua katika jambo lolote ni kuwa serious. Ukiingia kwenye mambo ya kazi ya Mungu na ya kwenye mitandao zaidi sana, kuwa serious. So mtu hakujagi naenda kwanza kujaribu nipime wanafanyaga vipi. Yaani unakuja mazima. Yaani unakaa kabisa, unakaa kimziki mziki kabisa. Ya, kama mimi huwa niko serious na mambo yangu, yani nimekaa kimziki yani wa Mungu.
Okay.
Ndio hivyo.
Okay. Na vipi ulionaje uandishi wa Amani Lubanda?
Ya, uko vizuri. Ya, alinifurahisha.
Okay.
Yuko vizuri.
Amekukosha kinoma noma.
Amenikosha. Afu sehemu ambayo alinikosha ile Mungu amejaza pale palipopelea.
Ndio.
Ya, alinifurahisha.
Alikufurahisha sana.
Ya.
Tukimchukua Amani Lubanda na yani Amani Lubanda ni mtu ambaye anafanya mziki, amekutaniwa huko juu ya ama ndugu zetu ambao waliokutaniwa huko na amebahatika kukutaniwa. Tukichukua mziki wa Amani Lubanda ambao anaofanya huko alipo USA na yani tulinganishe na msanii nani na mwimbaji yoyote yule wa gospel hapa nyumbani kwetu, ni mwimbaji gani wa gospel hapa nyumbani kwetu ambao unaweza kumlinganisha na Amani Lubanda?
Kwa hapo kusema kwa kulinganisha hapo, mimi sijawa kulinganisha mtu na mtu sasa hivi, hapana.
Ila wewe unafanya mziki. Mziki ni huu, unajua, yani unajua kila ladha ya mziki unaijua.
Ya, najua.
Ndio, tunataka tufahamu, usiwe mwongo.
Mimi siko mwongo, lakini mziki wote huko sawa sawa.
Sasa.
Na ni mwanamuziki tu ambaye anajielewa.
Yeah.
Mwenzangu akifanya hiki na mimi naweza fanya hiki.
Okay.
Mwenzangu akifanya hiki na mimi naweza fanya hiki.
Ndio.
Ya, ni hivyo.
Okay.
Sisi wote tuko sawa. Watu wote wa hapa kwetu wako sawa.
Hivi unahisi ni kwa nini mziki wa gospel hapa nyumbani kwetu unazidi kushuka zaidi sana?
Ni kwa sababu kwanza watu wengi hawapo serious, na watu walioko huko juu Hawaamini kama hapa kwa gospel hapa kunaweza kukatoka vitu vizuri.
Okay.
Yeah. Mimi ningeomba tu kitu kimoja. Support, kuna ndugu anafanya hapa. Kuna ndugu anafanya kazi hapa ya muziki wa gospel. Kuna watu wanaimba. Watu support ili waone nini kilichomo ndani yetu. Yeah.
Okay. Tungetamani kujua ututajie wana gospel hapa nyumbani kwetu ambao wanaowakilisha gospel hapa nyumbani kwetu, yani vyema kivyema, yani vyema vyema zaidi. Yani tungetamani tujue, utupe list ya wana gospel 10 ambao wanaowakilisha vizuri sana gospel hapa nyumbani kwetu.
Nikupe ya 10.
Nataka tu yani unitajie majina makumi ya wana gospel ambao wanaoitambulisha gospel vizuri hapa nyumbani kwetu.
Yeah, basi mimi nitaongea kwa sababu hata macho yanaona.
Ndio.
Kile ambacho mimi nitaongea nafikiri hata shabiki na yule ambaye nitakuwa nimemwongea atakuwa amesema huyu jamaa amefanya haki.
Okay. Ndio. Okay.
Yeah. Wa kwanza
Ndio.
Israel Kianga.
Israel Kianga.
Yeah.
Okay.
Wa pili ni mimi Achumbo hapa.
Okay.
Wa tatu Lomasi.
Okay. Okay.
Wa nne Ivete.
Okay.
Wa tano Godelive mke wangu.
Ndio.
Wametaja wa sita sasa.
Ndio.
Nafikiri J Modest naye anakuja vizuri.
7.
Wa saba siyakuwa na klasema mzuri pale. Sijawa na klasema nzuri pale kwa saba.
Ndio.
Yeah.
Yaani wewe ni mwimbaji wa gospel ambao unayefanya kazi ya gospel lakini ufuatilii muziki wa gospel hapa nyumbani kwetu.
Yeah, niko nafuatilia kwa sababu siwezi nikasema wale bado ambao wanakuja huku chini ni wengi sana.
Ndio. Okay.
Sasa sijui niache nani niweke nani. Yeah, na niko napeleka hivi watu wanakuwa sawa sawa.
Ndio. Okay. Na kwa nini nafasi ya pili aishikilie Fiston Achumbo?
Unajua katika kila kitu
Ndio.
wa kwanza ndo wa pili na wa pili ndo wa kwanza na wa kwanza ndo wa kumi, wa kumi ndo wa kwanza.
Okay. Sawa. Sawa.
Kwa sababu hakuna moja bila kumi na hakuna kumi bila moja.
Okay. Ndio.
Yeah.
Okay. Unahisi kuwa hicho ambacho hicho hivyo ambavyo ulivyotaja hapo hujafanya upendeleo wote ule au? Okay, na unahisi hivyo jinsi ulivyotoa hiyo list hapo hujafanya upendeleo wote?
Sijafanya upendeleo.
Ndio.
Mimi na sijafanya upendeleo.
Na kwa nini Israeli awe wa kwanza na Lomas awe wa tano?
Hiyo iko hivyo, hata macho yanaona na kila kitu kinaona.
Ndio. Okay.
Yeah.
Okay. Tuziongelee kazi za Fiston Achumbo mpaka hapa tulipo.
Ya kazi zangu mimi nafanya kazi mpaka hapa nimeandaa kolabu takriban kolabu 4 na watu ambao walioko juu.
Ndio.
Nafikiri soon tu nitaanza kuzitoa.
Okay.
Yeah.
Unahisi unaenda na mkumbo wa Amani Lubanda na ndio maana unazidi kufanya collab na watu ambao wapo juu?
Ni kwa sababu ya ule wimbo wa Mungu ni mmoja ule.
Ndio.
Ulinipa connection nyingi sana.
Okay.
Yeah.
Okay. Vizuri sana, ni vizuri, ni vizuri, ni vizuri zaidi. Vipi tuongelee issue yako wewe na sister yetu, dada yetu nani Josuane. Vipi imeendeleaje mpaka hapa tulipo?
Sitakagi tena kuongelea hiyo issue. Aliombaga msamaha.
Aliomba msamaha.
Na nyinyi wote mlionaga kwa ile TV ya nani? Ya MPTV.
Ndio.
Yeah, tukaamua kuyaacha na nikaamua kusamehe.
Okay, baada ya kuomba msamaha ukaona uyaache uyasamehe. Okay, kwa kuwa alikuwa amekosea.
Si mtu akilomba msamaha anasamehewaka.
Ndio.
Yeah.
Baadhi ya watu walikuja kwenye comment na wakasema kuwa Fiston Achumbo sio wa kuchukua wimbo wa Josuane, amekosea, amekosea sana. Unahisi hizo comment ndio zilizosababisha aje kwenye apande kwenye media na kuomba msamaha?
Yaani wewe tena unaanza uliza huku na mimi nishakwambia nishache, yani sipendi kuyaongelea hayo mambo.
Ndio.
Yeah, sipendi kuyasema tena.
Tupo kwenye kipindi cha kuelekea, tunaelekea kwenye mwisho kabisa wa kipindi chetu. Una lipi la kuambia watazamaji wa Alobo Vibes TV?
Basi waendelee kufuatilia Alobo Vibes TV na waendelee kutufuatilia sisi waimbaji wa hapa.
Ndio. Ndio.
Mimi kama Fiston Achumbo na wengine na wengine tunawakilisha muziki wa gospel mahali hapa.
Okay.
Bado Mungu ametuweka mahali hapa ni kwa makusudi maalum.
Yeah.
Mungu awabariki sana.
Okay. Kwa kuelekea kufunga kabisa, neno moja kwa Amani Lubanda.
Ya Amani Lubanda, Nakupenda rafiki yangu. Nakupenda sana.
Okay.
Mungu akutunze.
Okay. Kwa tutegemee collab nyingine wewe na Amani Lubanda au?
Ya, kazi ya Mungu haina mipaka.
Okay.
Ya.
Tutegemee wewe kumshirikisha au yeye tena kukushirikisha?
Mtegemee kila mtu ule ambaye atawahi kushirikisha mwenzake.
Ndio.
Ya.
Okay, asante sana kwa muda wako.
Asante.
Okay. Tumepiga mastori sana na Fiston Achumbo na tupo kabisa mwisho mwisho wa kipindi chetu hichi hapa. Nikutakia wewe ambao upo usiku, usiku mwema, na wewe ambao upo mchana, mchana mwema. Bye bye.